Siku chache zilizopita msanii wa Bongo Fleva Baba Levo aliposti video kupitia akaunti yake ya Instagram akilalamikia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kutokana na kodi alizotozwa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere wakati akirejea kutoka Uturuki.
Umesafiri umeenda China, unataka kununua vitu kwa ajili ya familia yako, vitu kwa ajili ya watoto wako. Ushuru unaokuja kutozwa hapa ni nusu ya hela ambayo umenunulia hivyo vitu China, kwa mujibu wa afisa tena in charge wa TRA pale airport. Na nataka niseme kitu kimoja, ni kama TRA airport hawajui wanachokifanya. Either wanajua ila wana act kama hawajui, kwa sababu mimi nimefika airport, wao wananiambia, wananiuliza mimi tena, mimi huyu huyu kwamba hizo nguo umenunua shilingi ngapi ngapi, ili ndo wapige hesabu ya kodi. Mimi nilijua kama vitu viko kwenye system, labda wangeuliza risiti, wangeuliza nini, bila kuonesha risiti, bila nini, unasema tu nimenunua dola mbili mbili, nimenunua dola moja moja. Wanakuuliza ziko pisi ngapi, unaambia ziko pisi 50. Wanapiga 50 mara dola 2, au kama unasema dola 10 mara dola 10, and then wanakuja kukupiga huo ushuru wao 50%. Kwa kama vitu umenunua vitu vya milioni 10, ina maana utalipa ushuru milioni 5. Kama umenunua vitu vya milioni 2, utalipa ushuru milioni 1. Sasa mpaka mtu unafikia unashangaa, mimi sifanyi biashara, mimi nimenunua vitu kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya kuweza kuwabariki wakati huu wa sikukuu, mwaka mpya waweze kuvaa wapendeze. Lakini sasa TRA mnakuja kuniuliza tena mimi mwenyewe kwamba umenunua hivi vitu shilingi ngapi ngapi, umefanyaje? Sasa kama mimi nataka kukwepa kodi, sinasema tu nimenunua dola moja moja. Ila nadhani mnajua, lakini mna act kama hamjui mnachokifanya.
Kufuatia sakata hilo la malalamiko ya Baba Levo, hatimaye msanii mwenzie Peter Msechu ameingilia kati na kumjibu kuhusiana na suala hilo la ulipaji wa kodi.
Nikasema niwaletee ujumbe maalum kutoka kwangu binafsi kama Peter Msechu, kama mdau wa maendeleo na zaidi sana mdau wa kodi na kutetea walipa kodi Tanzania. Hivi karibuni kuna video ambayo msanii mwenzangu Baba Levo alirekodi au alichapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram akilalamika kuhusu namna ambavyo alilipishwa kodi pale airport alipokuwa akitokea nchi jirani. Na video ile imejikita kwenye kushutumu namna ambavyo alikatwa kodi na namna ambavyo labda alipokelewa au namna ambavyo alipewa utaratibu wa kodi. Kitu ambacho ukiangalia ni kama labda alikuwa hana uelewa wa kodi na labda alikuwa hajafahamishwa vizuri au labda hajui au labda ni mara yake ya kwanza kusafiri kutoka nje ya nchi kuja, labda akutana na utaratibu ambao alikuwa haufahamu. Kwa nini nimeamua kumjibu? Nimeamua kumjibu kwa sababu kuu mbili. Moja, kwanza kumuelewesha kwa sababu amekuwa ni mtu wa kusafiri, sasa atakutana nayo sana, na kwa sababu nchi ni yetu lazima arudi. Kwanza kumuelewesha taratibu zilivyo, lakini pili kujaribu kuwaelewesha wananchi wengine au Watanzania wengine labda kwa uelewa wangu mdogo, kwa namna gani ambavyo kulipa kodi au ni kuna manufaa na taratibu ambazo zinakupasa kufanya. Kwa uelewa wangu mimi kama Peter Msechu, ninachofahamu kwamba Mtanzania yoyote au bidhaa yoyote ambayo itaingia Tanzania kwenye mipaka ya Tanzania, aidha kupitia airport, aidha kupitia kwenye mipaka ya barabarani, kwa njia ya maji, as long as ni bidhaa ambayo inatoka nje ya nchi na inaingia Tanzania, kuna kodi tatu ambazo hiyo bidhaa itakutana nazo au mtu aliyeingiza atakutana nayo. Moja ni bidhaa inaitwa ushuru wa forodha. Lakini pili ni wasema ni ushuru wa bidhaa. Lakini tatu ni ushuru tunasema ni VAT, ongezeko la thamani kwa bidhaa husika. Ushuru wa forodha ni nini?
Ni ushuru ambao unachajiwa kwenye bidhaa yoyote ile ambayo inaingia Tanzania. Na yenyewe hii mara nyingi unakuta inaweza kuwa 0%, 10%, 25% mpaka 50%. Hii ni kutokana na namna ambavyo serikali imeweka sera na namna ambavyo wamepangilia. Kwa mfano, kuna bidhaa nyingine ambazo serikali ina discourage zisiingizwe Tanzania kwa sababu zitaua viwanda vya ndani. Kwa hiyo unakuta serikali inaweka ushuru mkubwa kidogo ili kulinda vile viwanda vya ndani kama vina produce bidhaa kama ile ile. Kwa hiyo utofauti sasa wa hizi asilimia unatokana na namna ambavyo serikali imepangilia kwenye zile bidhaa. Hiyo ni ushuru wa forodha. Kuna ushuru wa bidhaa ambao huu sasa unakuwa ni kutokana na bidhaa maalum, na serikali nao imeset kabisa standard bidhaa kama pipi, vito, vinywaji, na mara nyingi ushuru huu unachajiwa kutokana na labda lita au kiwango cha namna gani unaingiza, ndio ushuru ambao unakutana nao. Lakini kuna ushuru mwingine ambao ni VAT, ambao tunasema ni ongezeko la thamani, ambao wenyewe ni 18% kwa kila bidhaa itakayoingia. Sasa hapa kuna baadhi ya bidhaa unaweza ukapata msamaha wa hii VAT. Ukiandika barua kwa kamishna mkuu, ukaomba kusamehewa, unaweza ukasamehewa. Lakini sasa bidhaa hizi ambazo utasamehewa unaweza ukalipa 0 asilimia au 18% ambayo ndio VAT. Zile bidhaa ambazo utalipa 0% ni mfano bidhaa ambazo zina impact kwa jamii, mfano mashine za kulimia, bidhaa ambazo zina mchango wa mambo ya elimu, vitu vile ambavyo unaona vina impact kwa jamii, vile mara nyingi ukiandikia barua unaweza kupata msamaha. Vifaa vikubwa vikubwa vya kilimo, vya viwanda ama mashine na vitu kama hivyo. Lakini bidhaa nyingine zote zile ambazo zitaingia ambazo hazianguki katika kundi hilo, ni lazima ulipe ongezeko la thamani, ambayo hii VAT sasa yenyewe huwaga inapigiwa mahesabu baada ya hizi kodi nyingine zote kujumlishwa kwenye ile bidhaa. Ushuru wa forodha, ushuru wa bidhaa, ukishajumlishwa pale, ili VAT 18% sasa ndio inakuja kupigwa pale, unapata kodi halisi ambayo unatakiwa kulipa. Kwa hiyo utaratibu huu upo katika mipaka yote na sehemu zote ambazo watu wamekuwa wakitoka nje wakiingia Tanzania, na ni utaratibu ambao unachajiwa siku zote na upo na unajulikana. Si kitu kigeni au ambacho kimetokea baada ya Baba Levo kuingia na kuchajiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku unaponunua bidhaa yoyote, aidha iwe ni zawadi au iwe ni kwa ajili ya biashara, na nafikiri utaratibu hausemi kwamba ukija na bidhaa tutaangalia je ni ya zawadi kwa watoto wako au ni ya biashara. Hapana, as long as ni bidhaa mpya umenunua nchi za nje unavyokuja, lazima ianguke katika hivi haya makundi matatu ya ushuru ambao lazima utachajiwa pale. Kwa hiyo whether unaenda kumpa mtu, unaenda kuwapa wanao, unaenda kuwapa kikundi, unaenda kufanya nini biashara, lazima iangukie hapa. Na utaratibu huu unaangukia kwa kila mmoja, sio kwa mtu maalum au kwa mtu maarufu tu anayejulikana. Ni utaratibu wa kinchi. Lakini mwisho wa siku ziko faida kubwa za ushuru huu hizi ambazo serikali imeweka. Kwanza, tunatengeneza kipato. Mamlaka ya mapato TRA wao ndio wakusanyaji wakuu namba moja wa mapato yote ya serikali. Kwa hiyo hizi ni moja ya njia ambazo serikali inajipatia kipato ili kuweza kufanya vitu vingine vya kimsingi, vya kijamii na vitu kama hivyo. Lakini kama itatokea tukaruhusu tu mtu akitoka nje akinunua bidhaa yake nje kwa sababu ni ya watoto wake aingize tu Tanzania, kuna viwanda tutaviua hapa Tanzania, kwa sababu viko viwanda ambavyo vinatengeneza nguo Tanzania. Tunategemea kwamba tukibana ushuru kidogo kwenye hizi bidhaa zao za kuingiza huku nje, hivi viwanda vyetu vitakuwa. Kwa hiyo unajaribu kufanya hivi ili kuwapa nafasi sasa wale wazalishaji wa ndani waweze kupata thamani ya vitu vyao. Lakini mwisho wa siku ni sehemu moja kubwa ya mapato kwa Tanzania kuingiza kipato sehemu kama zile za airport na sehemu za zote ambazo wananchi wanaingia. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida, ni utaratibu ambao upo, ni kila mmoja anatakiwa ufahamu na aufuate, kwa sababu ndio serikali imejiwekea kwa ajili ya kupata kipato. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi au Watanzania wote wanaosafiri, wanaoingia, kwamba wahakikishe wanaposafiri na vitu vyao wajue watakutana na kitu kama hicho. Kwa hiyo ni muhimu kujiandaa unaponunua zawadi au kitu chochote kipya nchi za nje, na haukatazwi kufanya hivyo, lakini utakapoingia nchini lazima utakutana na maafisa wa TRA kwa ajili ya kukuelewesha na jinsi ya kuelewa. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwa mtu kama Baba Levo au watu wengine mashuhuri, tutumie mitandao vizuri kuwaelimisha watu. Mimi nafikiri muda ule wa clip ambao angeutumia kuelewesha watu umuhimu wa hii kodi na hii ingekuwa ina impact zaidi. Maafisa wa TRA wanafanya kazi kwa weledi mkubwa Na wanafanya kazi kutokana na utaratibu na namna ambavyo wamepangiwa, na si kitu ambacho kinatengenezwa kutokana na mtu kufika pale akachajiwa. Hapana, ni utaratibu ambao umewekwa na ni vizuri kufuata. Nafikiri tukitengeneza spirit ya kuwa walipaji wa kodi wazuri wa Tanzania, tutajivunia matunda ya nchi yetu, kwa sababu serikali au Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anasisitiza sana kwenye kukusanya kodi ili tupate kipato kikubwa zaidi, ili tuweze kupeleka kipato kwenye miradi mikubwa ya serikali na nchi kwa ujumla kujiletea maendeleo. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wote kwamba tuhakikishe tunafahamu taratibu vizuri tunapotoka nje, ili tunavyoingia tusiweze kupata usumbufu wa aina yoyote, kwa sababu taratibu ziko wazi na ni lazima tulipe kodi. Kodi ni kwa msingi wa maendeleo ya Tanzania. Wasanii wa Tanzania tulipe kodi kwa ajili ya maendeleo yetu wote.
Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Masaka Nursery and Primary School, baada ya kufanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka huu, inatangaza nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana kuanzia ngazi ya chekechea, darasa la kwanza na madarasa mengine kwa wanaohamia.
U Da
Shule ni ya English Medium na kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2022 shule imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora.
L
Pia shule imewahi kushika nafasi ya kwanza kati ya shule 71 kwenye kundi lake kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2021.
K K
Shule ilishika nafasi ya kwanza kimkoa Dar es Salaam kati ya shule 498 na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 110,909.
K N L
Shule ni ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote.
T
Shule ipo Kipunguni B Ilala jijini Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 au kupitia tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz au kupitia simu nambari 0688 125 029 au 0713 322 737 na 0762 085 152.
M L Z O L